Yes, COUNSELOR GAKENIA. Nampenda, ninawapenda wote kwa jina la Yesu. Pia niliwaambia ya kwamba kuna baridi, by the way kuna baridi na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya baridi. Mungu awabariki sana my followers. Gakenia nimeokoka, bado sijatoka kwa Mungu, ni kwa sababu Mungu ndio tegemeo langu na tumaini langu. Naishi kuambia ya kwamba pasipo Mungu mahali nimefika singefika. Mimi ningekuwa kitu ambayo haikipendeki, kitu ambayo hakiheshimiki, ni kwa sababu kutoka uchanga wangu nimepitia changamoto. So kama sio kutegemea Mungu singekuwepo tena. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya wakati huu. Saa hii sina mengi ya kusema, niko tu na kitu kidogo nataka tujadiliane. Kidogo tu, na ninajua kwamba tutabarikiwa pamoja. Naongea juu ya kumtegemea Mungu. Kama kuna kitu ya maana na ya muhimu sana na imekuwa msaada sana kwa maisha yangu ni kutegemea Mungu. Pasipo kumtegemea Mungu kuna changamoto nyingi sana kwa maisha. Usipomtegemea Mungu utakutana na watu wengi watakuchallenge, wanakuambia tupite hii na pande hii ndipo utakapopata msaada. Lakini ukijua wewe mwenyewe kujifunza kutegemea Mungu, hakuna siku utakapokutana na kusumbuka wala kushindwa na kile kinachokusumbua. Watu watatu hapa hunitia moyo sana kwa maisha yangu ninapowatafakari. Ni ndugu zangu ninawapenda sana na ninawaheshimu. Wako katika maandiko, wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Walipokubali kumtegemea Mungu na wakaamua ya kwamba liwalo na liwe, hata kama litakuwaje, hata wateswe wafanywe nini, hawatainamia miungu mingine. Waliamua kumuinamia Mungu wao na kumtegemea muumba wao. Sasa ninataka niseme nini? Ni vizuri ndugu yangu na dada yangu na mama na mjomba ulio mahali pale, wala kaka yangu na rafiki, wacheni tumtegemee Mungu. Haijalishi ni mambo gani unayoyapitia, lakini ukipenda Mungu na umtegemee Mungu, hakukuangi na ungumu yoyote. Tegemeo nzuri na maisha nzuri ni ya kumtegemea Mungu. Mimi sijawahi ona wa kumtegemea Mungu ameachwa na Mungu. Mimi mwenyewe, kando na wengine, historia ya Biblia, sijaona Mungu akiniacha. Nimeishi kumtegemea Mungu. Nilipo rejectiwa na ndugu zangu, tumezaliwa tumbo moja, niliishi tu kumtegemea Mungu. Sijawahi ona Mungu akiniacha mpaka hapo nimefika. Nilipo rejectiwa na mpendwa wangu niliyompenda wa uchanga wangu, kwamba nikafikiria nimefika mwisho na watoto wangu, Mungu hakuniacha. Nikaishi kumtegemea Mungu na watoto wakangrow. So hawakungrow ni kwa sababu ya bidii yangu, ni kwa sababu tu ya kujifunza kumtegemea Mungu. Nilikuwa nafika mahali ungumu inanipata kama mtu tu. Ni shule, ni kukula, ni nyumba za wenyewe, watoto ndio hawa na wataki kujua na wanajua tu ni lazima mamia tupatie. Nilikuwa nafika mahali hata nawakalisa chini. Nawaambia mnajua tufanye nini? Ananiambia ni sawa mami, tuambie. Tuombeni Mungu afanye muujiza wa chakula kwa sababu sijapata. So nashukuru Mungu ni kwa sababu sijui hii siri nilitoa wapi ya kumtegemea Mungu. Nilikuwa nawaambia watoto wangu, naweza kosa fedha ya kuwaachia, naweza kosa samba, mambo makubwa nikose, lakini tu nitawaachia neno la Mungu na niwaache kwa mikono ya Mungu. Kaeni kwa Mungu na mumtegemee Mungu, hata mahali wako na ni wakubwa wanajua. Mimi niliwaambia na ninawaambianga mpaka saa hii. Nawaambianga mimi ni rafiki ya watoto. Nawaambia usipomtegemea Mungu auanze kitu haiendi mbali. Ni lazima ufanye kitu yoyote na Mungu. Ukienda na akili zako, ai, hakuna mahali utakapofika. Tegemea Mungu. Si ni kwa sababu gani? When you trust God kwa everything you did it, lazima Mungu atakuback na Mungu atakuacha. Mungu hawezi akakuacha, ni kwa sababu Mungu huchukia kuhaibika, na Mungu wetu ni mwaminifu, ajiaibishi. Na mateso haitakosa kuwa mengi, pia majaribu haikosi ati kwa sababu namtegemea Mungu. Ni kwa sababu ukisoma Psalms 34:19 inasema ya kwamba mateso ni mengi ya wenye haki, lakini Mungu anawaponya yote. So ukimtegemea Mungu, haijalishi unapitia mateso gani, unapitia ungumu gani, kwa sababu unamtegemea Mungu, anakuletea njia ya kutoka katika hiyo majaribu wala hiyo mateso. Ni vizuri kumtegemea Mungu. Maisha yangu mahali nimefika, kama sio Mungu, najua niko na followers, wengine wananijua, wengine tulizaliwa pamoja, Wengine tulilelewa pamoja, wengine tukakuja kuishi pamoja nikiwa mama, wengine wamekuwa neighbor nikiwa na watoto. Najua niko na followers wanayojua kumtegemea Mungu. Hii ninasema mimi Gakenia ni kweli kabisa. Kuna wengine walikuwa wananiuliza, na huyu Mungu wako? Kuna mama mmoja juzi tu amenipata tena akaniuliza, mimi hukutana na changamoto mingi sana for my life. Akaniuliza, ningetaka nikuulize tu swali moja. Ai, ni kweli Counsellor Gakenia ama Elizabeth, unapenda Mungu na unamtumainia Mungu, lakini umeshajiita kama mkutano, usikie vizuri kwa sauti yako ama kwa feeling yako kama ni Mungu aliyekuita uokoke, ukae kwa wokovu. Ni kwa sababu how comes unapitia challenge mingi hivi, sio kwa ndoa, sio kwa maisha. Umeshajiita kama mkutano, uangalie uone vizuri kama ni wewe ulijiita, sio Mungu. Nikamwangalia tu nikamwambia, mimi kitu najua Mungu aliniokoa. Na kitu ninajua Mungu ako na sababu. Na ninajua ya kwamba siku moja itakuwa historia ya kwamba nilipitia changamoto. Ni kwa sababu gani? Hakuna mtu wa Mungu hakupitia changamoto. Tukirudi nyuma kidogo, si kuna mtu mwingine naye anaitwa Danieli. Aliwekwa katika shimo la simba. Na alikuwa tu naye anamtegemea Mungu. Hakuna mtu anategemea Mungu uachwa na Mungu. Na maandiko hunifurahisha sana ni kwa sababu ya kwamba kitabu cha Danieli ati badala hata wamuangalia ama wamuulize, walikaa chini vizuri simba kulinda Danieli. Wanamlinda vizuri sana. Wanamwangalia tu, hata wana shughuli na yeye. So, haijalishi unapitia changamoto gani, lakini hizo changamoto sitakuacha tu ukiwa mzima mzima na hautaumia. Mimi mahala nipo ya kwamba nimepitia changamoto nyingi, na kunao wamepitia nao wako na pressure, wengine wako na masukari, wengine wamegonjeka, wengine wamejikosea heshima. Unasikia mtu sasa ameona hata afadhali sasa hata siwachi, nimeacha hiyo wokovu. Lakini mimi nashukuru Mungu ni kwa sababu challenge nimepitia zimenifanya kuwa shujaa wa imani. Na ninajua ya kwamba mkiniback hii ujumbe nitahubiri duniani kote ya kwamba wanaomtegemea Bwana hawataaibika. So siku ya leo nawahimiza ya kwamba kumtumainia Mungu, haijalishi unapitia gani, na nitafikisha leo, sitasema mengi, ni kwa sababu lengo na nia langu siku ya leo nilikuwa nawaomba tu tujifunze kutegemea Mungu. Na sitaki kusahau ya kwamba watoto au watoto wa miaka 10 niliwaambia tukumbali kutoka hapo miaka 10 ndipo mtoto unjijua na ndio mtoto unjisikia ameanza kuwa mkubwa. Ninaonanga kama mjukuu kangu ndio kanang'ang'ana kuosha vyombo, kana brush viatu zake, kanafanya vituko mzuri pale, anaangalia hivi ananiambia shosh, si nyumba leo nimerebesha. So hapo miaka 10 ndipo mtoto uanza kujijua. Kubali kuwa rafiki wa mtoto wako, unamkalisha chini, unamfundisha kutegemea Mungu, kumwambia hata karamu ikikosa omba Mungu ndio atakayepeana pesa ya kununua karamu. Bila Mungu mama yako hatapata pesa. Mimi nakakalisanga chini kakiniambia shosh, nataka hii na hii. Ninatamani shosh unipeleke. Nikamwambia unajua nini? Ambia Mungu. Piga magoti, ambia Mungu. Anapiga magoti, analilia Mungu, anaitisha, anaitisha, anaitisha. Siku ile itapatikana, anamwambia tushukuru Mungu sababu tumepata. Nataka kusemaje? Fundisha mtoto wako kumtumikia na kumtumainia Mungu. Hata atakapo grow awe mzee, hata akitoka katika laini ya imani, atapotea. Utajikuta, utasikia amerudia Mungu na amerudi kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ukifundisha mtoto akiwa mchanga, ni ngumu sana kutoa ile kitu uliyomfundisha. So tuwe marafiki na watoto na tuwaombee sana sana, tuwaombee na waomba pamoja na kuomba waongereshe. Niliona mtoto mmoja akifanywa deliverance kwetu kwa madhabahu, akasema ya kwamba yeye alijichukia, akajidharau. Alipojidharau na kujichukia, akaona kwamba ni akule miraa, akunywe bangi, hakutaka mtu karibu na yeye, alijireject, akaona hafaini kwa sababu hata mama yake Na mama ndiye alimbeba. Hakutaka story na mtoto, alimchukia tu. Naye mtoto akajichukia. Akafika mahali akajiona sifai kuishi ni kwa sababu sipendwi. So mtoto huyu alipoongea niliona ni sijui niseme namna gani. Nikaona anapitia yale nilipitia. Lakini nikasikia kushukuru Mungu wangu kwa sababu mimi sikutamani miraa na sikutamani, mimi sijawahi hata pombe, sijui mimi huonja namna gani. Hata hiyo nini sijui nini. Na kwetu kulikuwa kwa mapombe, ndugu yangu alikuwa analewa, baba yangu alikuwa analima tumbako, inaitwa tumbako. Alikuwa na supply tumbako huko Kisumu. Alikuwa mkulima hodari wa tumbako. Na tulikuwa tunapimanga hiyo tumbako na kamkebe kengine hapo, ilikuwa tunauza 2 bob, shilingi 2. Mimi sijawahi kuthogota hiyo mthogoto, nisikie hata sijui vile utaste. So nataka kusema haji, unaweza kaa na kitu mbaya na usikitumie. Ni kwa sababu gani? Mungu ana kile anataka kukufanya. Si kukunywa na sijatumia vitu baya, lakini nimepitia changamoto chungu sana, chungu na kali mno. So sikanifundisha kutumainia Mungu. Ninawapenda na ndio sababu ninawaomba tena. Nataka kufikia wengi, kuambia hii habari ya kumtumainia Mungu na kungoja Mungu, na kuambia hata ukikataliwa na wazazi, hata ukataliwe na ndugu zako, hata uolewe na ukataliwe, Mungu akuachi. Mungu ako pamoja na wewe. Na ningependa tu uliye pale ukinisupport, Mungu akubariki. Nahitaji ile kitu inawekangwa hapa angalau na kama microphone, ndio niwafikishie wengi kwa sauti kubwa inayosikika. Kuna mtu mmoja aliniambia, Gakenia, na si upate platform. Hiyo platform nitapata wapi kama hamtanipa support? Na waomba tu kwa jina la Yesu tuinuane, nami nitazidi kuwaombea. Pia ukihitaji maombi, nipigie simu, namba hiyo yangu ni iko hapo inapita kwa screen, nitakuombea. Ukitaka niongeleshe kijana wako wa miaka 10 mpaka 18 years old, ndio ninadiru nao sana. Ni kwa sababu maisha yangu hapo ndipo iliharibika wakati mamangu aliona ninafaa niolewe, hakungoja nijitafutie, akanitafutia. Ikawa story yangu. Niliwaambia maisha yangu ni story. When you want to know my history, follow me. Enda kwa my YouTube, subscribe my YouTube and you hear my story. Utaona story yangu pale na utaona ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa maisha yangu mimi Counselor Gakenia. Utajua mahali Counselor Gakenia ilitoka. So upenda kuongelesha watoto wa miaka 10 ni kwa sababu nilianza kushona sweta na miti nikiwa na miaka 8. Miaka 10 mpaka 18. Mimi niliolewa by the way na miaka 17. Hata iko imefika 18. Hata sikuwa najua kuolewa ni nini. So ukisikia nikisema mambo ya watoto wawe karibu na wazazi, waongeleshe wazazi na watoto wapendane, najua ni nini ninasema, because it is very painful. Mtoto anataka kusema kitu na ana wa kuambia, anataka kushare na ana wa kuambia. Mimi ukinikuta hata sasa tukiongea na watoto wangu hautajua ni watoto wangu, utafikiri ni sister na brothers ama utafikiri ni marafiki, because nilijua hiyo ndio nilinyimwa na wazazi wangu wakuniweka karibu. Lakini Mungu wangu aliniweka karibu. Alafu baadaye kiroho nikakunja, nikaangukia mikono mizuri. Saa ile nilikuwa nimechanganyikiwa. Nikaanguka mikono mizuri ya komanda. Komanda akawa msaada kwangu. Siku moja nikatembea Uhuru Park akihubiri. Akasema unaweza kuwa umepitia mambo mengi na makali, unaombea maisha yako, unaombea ndoa yako na haibadiliki. Kutoka leo nataka ubadilishe maombi, hata wewe unaweza barikiwa. Nikasikia hiyo ni yangu ananiambia, nikabadilisha maombi, nikaanza kuambia Mungu nibadilishe, nibariki. Mpaka nikaanza kumtafuta, nikaanza sasa kwenda. Hapo ndipo nilipoanza kupenda Apostle. Nampenda sana Commander Kenya One, ni wa maana kwangu na ni my spiritual, ni my dad. Nampenda na mheshimu. Alafu nilipokaa ndio nitamani sasa kwenda kwake na kumtafuta. Nilikuwa na depression. Hata yeye mwenyewe ajui ni yeye aliniponya. Aliniponya tu akihubiri na akiomba. Niliponea hata kwa viti. Mimi hajawahi nishika hivi. But niliponea kwake, na ndio sababu napenda yeye na ninatumika katika madhabahu hayo nikijua ya kwamba alinitoa mbali. Mimi ningekuwa wazimu na ningekuwa kitu akieleweki. Akanifunza KUMTEGEMEA Mungu. Ate mtegemee Mungu. Wacha kutegemea mume huyo wako.
Wacha kutegemea wazazi. Uliachwa na wazazi wako na ukaona kama umewachwa. Ako na story yake anapeananga, akawa ameachwa. Na story yake ni kama saa ingine inafikanga mahali inafanana na yangu. Hata ni vile sasa mimi sikuenda njera. Lakini kuna story anakuranga sababu sijawahi mueleza story yangu. Ninamwangalianga tu ninaona ni kweli mambo ingine ni kama ya kwangu aliyopitia. Ni vile yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. So nataka kusemaje siku ya leo? Tujifunze kutegemea Mungu na kufundisha watoto wetu KUMTEGEMEA Mungu. Hawa watoto wananaswa wakiwa shule. Wananaswa. Nashukuru Mungu ni kwa sababu najua mnanisikia na mnanifollow. Mungu awabariki sana. Wacha nifikishe hapa sababu tutaendelea. Hii ni kitu tumeanza na itaendelea sana. Namba yangu iko hapa ya COUNSELOR GAKENIA. When you support me, Mungu akubariki sana. Ninawapenda sana, ninawaheshimu sana my followers. God bless you Saudi Arabia, Europe, California. Mwah, Salom, I love you. God bless you. God bless you. Mwah.